Mgogoro, mtu hajui aende wapi akapate haki yake. Hii yote inasababisha kuwa ni ukosefu wa elimu ya uraia. Vile vile jamii haina uelewa mzuri wa elimu ya uraia. Tokea tatizo, wapi takwenda kuzungumzia lile tatizo ambalo litatatuliwa, hatujui twende wapi, kwa sababu kuna mambo mengi yamemzunguka mtu. Ikitokea ghafla tu hajui afanye nini. Mpaka hapo umefahamu nini kifanyike sasa? Hapo pana ushauri mzuri. Sisi watu wenye mahitaji maalum katika jamii, sisi ni sehemu ya jamii, na elimu hii itolewe moja kwa moja bila kikomo, na ifundishwe, isiwekwe muda maalumu. Kila mmoja apewe elimu ya uraia, kwa sababu hii atakapoielewa mtu itakuwa itatoa matunda mazuri na mwenyewe atajielewa, atafahamu. Kama mfano pesa ya Tanzania inatengenezwa kwa gharama, lakini kuifahamu elimu ya uraia haihitaji mapesa mengi, na siwekwe kwenye kipochi. Hii inatakiwa itolewe, sio pesa hii kama inatoa kwenye kipochi au inawekwa ndani. Kwa hiyo hii serikali ijitahidi itoe elimu ya uraia kwa Watanzania wote.
Historia kwamba 95 huko migogoro ilikuwa ni mikubwa zaidi hasa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lakini kupitia elimu hii ya uraia ambao kwamba tayari inatolewa kidogo kidogo, kila tukienda migogoro ile inapungua. Ina maana tukimaliza masuala ya siasa kidogo, uchaguzi ile, wengine wanaenda na kazi zao, yaani tunafanya kazi nyingine. Lakini pia kuna kifamilia, migogoro ya kifamilia bado ipo. Sometimes inatokezea kwamba katika familia zetu kuna masuala haya ya udhalilishaji yanajitokeza, lakini pindi yanapojitokeza tu, familia kama familia ndio ambao wengine wanakuwa wanaiziba ile migogoro kwa kuisuluhisha ndani. Na ikiwa mtu hajakubali akasema mimi natoka hapa naenda kupeleka kwenye vyombo husika, tayari ndani ya familia ile inajitokeza migogoro mikubwa, maanake watu hawasemi. Kwa hiyo hiyo pia tulijadili tukasema kwamba nayo ni migogoro ambayo inajitokeza, lakini kila tukikaa watu wanapata wanapata taaluma hiyo. Lakini nyingine kijamii.
Yuko mrengo fulani na mama yuko mrengo fulani, lakini hatuna elimu ya uraia. Kwa sababu tu ni mke wako unaniambia lazima ukampigie mtu wangu kura, au lazima huna ruhusa ya kwenda kwenye kura. Kumbe ni haki yangu ya msingi, lakini sielewi na huelewi. Lakini mgogoro mwingine unaojitokeza kukosekana kwa elimu ya uraia ni mgogoro wa maendeleo katika jamii. Tunaelewa kama katiba inasema ya Zanzibar pamoja na katiba ya Muungano, watu wote ni sawa na wana haki ya kushiriki na kushirikishwa katika kazi za maendeleo na kushiriki katika mambo yanayoelekezwa katika sheria. Kwa mfano katika vikundi vya ujasiriamali. Lakini kwa sababu hatuna ile elimu ya uraia kujua nina wajibu gani kama mama na wajibu gani kama mama kwa mwenzangu, lakini nina haki gani kwa mwenzangu, au mwenzangu hajui kama ana haki gani kwangu na ana wajibu gani kwangu, anaambia uondoke hapo na hapo. Kwa mfano nitoe case study ndogo ingawa kuna dakika 3. Kuna hii haki ya kushiriki katika kupata elimu. Jamani, elimu Haina mwisho. Na hata Qur'ani inatuambia kama tutafute elimu mpaka Uchina, tena enzi hizo ndo kulikuwa hakuna usafiri, Allah akatwambia hivi. Sasa hivi kushiriki tu kwenye madrasa, mume wangu nami nitashiriki madrasa, nijue angalau kutia angalau utu na nini na nini. Basi siku hiyo mtu ana baada ya kufanyiwa kosa fulani akamwambia mume wangu, we, Allah kasema kama elimu ni haki ya kila mtu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kasisitiza kwenye hadithi. Kumbe ile kukuruhusu tu ya kwenda kusoma, sasa kushakuwa wajua aya, kuanzia leo usiondoe tena mguu.